Kidogo. Njia ambazo shetani anatumia kumtengenezea mtu kesi, au Kiswahili rahisi, kumtengenezea mtu mashtaka. Njia ya kwanza ni kujiunganisha au kuunganishwa kwenye madhabahu ya shetani. Kujiunganisha au kuunganishwa kwenye madhabahu ya shetani. Okay. Kumbuka ya kwamba hapa duniani kuna aina mbili za madhabahu zinazotenda kazi. Hello? Kuna aina mbili za madhabahu zinazotenda kazi. Aina ya kwanza ya madhabahu inayotenda kazi hapa duniani ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo nimesimama juu yake leo hapa, ninaleta habari njema. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu nilipokanyaga tu hapa nikaona mafuriko ya upako yanashuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikaona kuna mbingu imefunguka mahali hapa. Sikiliza nikwambie, sisi ni watumishi ambao tumezurura sana. Tumetembea madhabahu nyingi. Kuna madhabahu nyingine, shahidi mtumishi Paul. Kuna madhabahu nyingine unakanyaga, unapiga gombo, unaona kama vile hivi ninaimba, ninahubiri. Yaani ukisimama tu ile kuabudu hauoni wingu. Kuna kipindi tulikuwa tunakaa na mtumishi wa Mungu. Naambia baba, hii ngoma imekaaje? Ananiambia mzee, tuicheze hivi hivi. Wingu limekamatiliwa, madhabahu imekauka, lakini mahali hapa Mungu ameketi na Mungu yupo, na jioni ya leo anakwenda kukuhudumia. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, wapi? Hapa madhabahuni pangu, nitasikia sauti yao, nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nini kazi ya madhabahu ya Mungu? Ni kumtetea mtu. Amen. Njia ambazo shetani anazitumia kumtengenezea mtu kesi. Tunaangalia njia ambazo shetani anazitumia kumtengenezea mtu kesi, na tuko katika pointi inayosema aina tatu za madhabahu ya shetani zinazotenda kazi kwenye maisha ya mtu. Aina ya kwanza ya madhabahu ya shetani ni madhabahu ya ukoo. Madhabahu ya ukoo ni madhabahu ya aina gani? Ni madhabahu ambayo familia au ukoo wa mtu wanaijenga kwa dhumuni la kwenda kuabudu mahali hapo. Ni madhabahu ambayo inawekwa na ukoo au familia ya mtu kwa dhumuni la kwenda hapo kuabudu. Amen. Na kila familia ina madhabahu yake ambayo inaiabudu. Na kila ukoo, kabila zote zina madhabahu ambayo kila kabila lina madhabahu yake linayoiabudu. Na kila madhabahu ina maagano yake iliyobeba pale. Tunaposema maagano ni mapatano ambalo familia na hiyo madhabahu yamepatana. Sasa hayo maagano ndiyo yanayotenda kazi kwa mtu kumfuatilia, hata kama amejichomoa kule, amesema mimi nimeokoka. Wanaangalia kwamba huyu mtu kaokoka ni sawa, lakini wazazi wake alipozaliwa huyu mtu walimconnect na hii madhabahu, wakamwekea nembo ya hii madhabahu. Kwa hiyo anapotembea mahali popote, ile nembo ya madhabahu alipotoka inaendelea kumwakilisha yeye ni wa madhabahu ya ukoo fulani. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Waamuzi, utanielewa vizuri hapo. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Hebu angalia hii kitu. Mungu anamtokezea Gideoni, anamwambia Gideoni, muda wa wana wa Israeli kukaa utumwani umekwisha. Ni muda wa kutoka Israeli utumwani kwa chini ya taifa la Wamidiani ili waweze kuwa huru. Sasa ili waweze kutoka Israeli, inatakiwa awepo mtu wa kuwatoa pale waweze kuwa huru. Nimekuchagua wewe Gideoni ukawatoe wana wa Israeli wabakie salama. Ndani yako nimeona kuna nguvu ya ushujaa, ambayo hiyo nguvu ya ushujaa Itawasababisha Israeli watoke kule kwenye utumwa. Angalia Gideoni anachojibu, anamwambia malaika, sikiliza, sisi umetuacha tumebakia hivi yatima na wakiwa, na Bwana umetutenga na sisi. Malaika anawaambia, sikiliza Gideoni, nimeuona uwezo ndani yako na Mungu anataka kupitia wewe aweze kuokoa Israeli. Gideoni anatoa jambo la pili, anamwambia sikiliza malaika, unajua mimi ni maskini na jamaa yetu ni maskini sana, na tena sisi ni wanyonge, ninawezaje kwenda kupigana na Wamidiani? Malaika anagundua ya kwamba anayeongea hivi si Gideoni, anayeongea hivi ni madhabahu ya ukoo ya Baali ambayo imesimamishwa na baba yake Yoashi kule nyumbani. Ndiposa mstari wa 25 na 26 anamwambia sikiliza Gideoni, nenda kwenye nyumba ya baba yako kaiangushe ile madhabahu, alafu ujenge madhabahu yangu pale. Ukishajenga madhabahu yangu pale, utaona kuna kitu kinatokea. Biblia inaniambia Gideoni alipoenda pale akaivunja ile madhabahu, akajenga madhabahu ya Mungu. Alipomaliza kuijenga madhabahu ya Mungu, yule yule Gideoni aliyesema hawezi akaenda kupigana na Wamidiani, akaweza kuwashinda. Shida ni nini iliyomfanya Gideoni ajione duni? Ni madhabahu ya ukoo wake. Sikiliza nikwambie, madhabahu ya ukoo wako itakufanya ujione duni wakati wewe umeinuliwa. Kila madhabahu ina maagano. Madhabahu ya Gideoni ilikuwa inatoa roho ya umaskini na kujizalau. Mungu anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni anasema mimi ni maskini na ukoo wangu ni watu maskini. Ndivyo unavyoambiwa wewe. Jioni ya leo nikikwambia Mungu anakwenda kukuinua viwango vingine, utasema mimi niko duni, mimi ni mgonjwa. Kuna watu wengine ni wagonjwa, wanatembea na magonjwa ya kisukari ndani yao. Ukimwambia jioni ya leo ni jioni ya kupokea uponyaji, atakwambia hili ni ugonjwa langu tangu nikiwa mtoto niko nalo. Why? Nani kasema huo ugonjwa ni wa kwako?
Kweli kabisa.
Kuna mabinti ukiwaambia wewe ni mzuri, anakwambia mtumishi, unajua sura yangu iko saa 12 jioni, kwa hiyo ninamsubiri tu Bwana. Haleluya. Akikana kwenye kioo anajiangalia, anasema Mungu nitie tu nguvu kwa hii sura. Sikiliza, ni nani aliyesema kuna binti mbaya duniani? Hakuna binti mbaya.
Yes.
Madhabahu imekamatilia mpaka mabinti wakitembea ni kama wazee vile, yaani ni kama gari linapelekwa garage kwenda kutengenezwa. Haleluya. Madhabahu imefunga. Haleluya. Madhabahu ikikamata maisha ya mtu mpaka mindset yake inakamatwa, yaani ule ufahamu unakamatwa. Hata ukimwambia pokea, atakwambia I receive. Nini? Madhabahu imenyonyoa mpaka akili. Haleluya. Nimekutana na mtu mmoja siku moja, binti moja ofisini, ananiambia baba, nimekuja uniombee. Nikamwambia nikuombee nini binti yangu? Niambia baba, yani kila mwanaume nitakayempata anaishia tu kunidanganya danganya, nitakuoa alafu ananiacha. Nikamwambia sasa wewe umeamuaje? Kaniambia baba, nimekuja uniombee. Sasa hivi nimpate mtu aliyenizidi umri, yule mzee mzee, unajua wazee wanajua kutunza. Nikasema hey, hey. Madhabahu imeshakamata nini? Ufahamu wake. Ametembea mpaka amejikatia tamaa, amejiona yeye hafai kabisa. Sikiliza, hata kama sura yako iko saa 12, madhabahu ya Bwana ikitengenezwa ikawekwa hapo, sura yako inaonekana saa 6 kwa jina la Yesu Kristo. Maana namba inakuwa imebadilika. Ndio maana Gideoni alipoivunja madhabahu akashangaa roho ya ushujaa imeinuka ndani yake. Mungu anamwambia sikiliza Gideoni, hao wanajeshi uliokuwa nao ni wengi sana, punguza wengine. Alipowapunguza wengine, akaenda na jeshi dogo tu. Angalia, yule yule Gideoni aliyesema mimi siwezi, kajeshi kadogo anaenda nako, alafu anawapiga Wamidiani. Sikiliza, japokuwa uko mmoja kwenye ukoo wako uliyeokoka, japokuwa uko peke yako, jeshi ulio nalo ni kubwa katika jina la Yesu Kristo. Yuko Bwana kupitia wewe anakwenda kubadilisha familia yako. Yuko Bwana kupitia wewe anakwenda kuwaibisha wale maadui waliojiinua kwa ajili yako kamili. Yuko Bwana Mtumishi, sikiliza. Unajua wote tukibarikiwa nani atamsaidia mwenzie? Kwa hiyo wewe ndio uliandikiwa kusaidiwa. Hiyo mtumishi, angalia hata vidole vya mkononi. Unajua hichi cha mwisho ni kifupi, vingine virefu. Mimi ni kile kidole kifupi. Why? Hakuna mtu aliyezaliwa aje kuteseka chini ya jua. Kasome Biblia yako. Mungu anamuumba mwanadamu, anamwambia nenda ukazae na kuongezeka, ukamiliki vitu vyote. Mwanadamu aliumbiwa vitu viwili. Moja, Mungu alimwambia kazae ukaongezeke. Ina maana mwanadamu aliwekewa upako na nguvu ya kuongezeka. Ina maana akishika biashara iongezeke, akifanya kazi iongezeke, kwenye masomo waongezeke, kwenye kazi ya mikono waongezeke. Alafu Mungu akamwambia sikiliza, nenda kaitiishe dunia katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana. Umeumbiwa kuongezeka na kumiliki na kutawala. Nani kakwambia wewe wa kukandamizwa chini? Ndio maana Sulemani anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Mhubiri, mimi nimeona jambo la ajabu chini ya jua. Watumwa wamepanda farasi, wafalme wanatembea kwa miguu kama watumwa. Imetosha walivyotuweka chini ya utumwa wa Mungu kaleta semina hii kwa kusudi maalum la kukutoa mahali ulipo kama kukupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, madhabahu za ukoo zimewatesa watu wengi. Sikiliza, shida ya madhabahu ya ukoo inakufanya ufanane na watu wa ukoo wako. Unajua kuna ukoo mwingine ukinunua baskeli ni muujiza. Nikwambie, yule mjomba wetu wa kule kijijini kanunua baskeli ya Phoenix. Sikiliza, baskeli ni chombo cha mazoezi. Amen. Yatosha tulipopita hapo katika semina hii, natamani mtu anapochomoka mahali hapa, kila kesi ya madhabahu ya ukoo inaangushwa chini, alafu tunatembea na viwango vingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Angalia ujinga ambao Gideoni anao. Mimi ninaweza nikasema Gideoni alipata hasara kubwa sana. Malaika anakutokea afu anakuambia kupitia wewe ninataka niokoe Israeli, afu naanza kujitetea. Kumbe kuna madhabahu imekamata ufahamu. Madhabahu ya ukoo ikifunga ufahamu wa mtu, hata ule usamani aliyokuwa nao anaupoteza. Sikiliza, kuna watu wako hapa, Mungu angekufungulia katika ulimwengu wa roho akakuonesha yale makusudi aliyokukusudia hapa chini ya jua, ungesema nilikuwa wapi? Madhabahu ya ukoo inafunga. Tena ikifunga inafunga kweli. Alafu shida ya madhabahu ya ukoo inakamata ufahamu. Hiyo ndio shida. Unajua ukikamatiliwa ufahamu umekamata maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema wanacheka chini chini. Sasa hilo ulionalo baki nalo wewe mwenyewe. Haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Ila mchungaji Paul, mimi sitaki useme unalotaka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mungu kasema si vema huyu mtu awe peke yake. Shida ni nini? Kuna madhabahu imekamatilia. Ndio maana umejitahidi kujilema na kujiweka vizuri, lakini wapi? Ukaweka na wigi kichwani, ukaona ubadilishe na staili ya nywele, usuke moja zinakaa hapa kwenye macho, ili ukiwa unaongea hivi zinaziba, alafu unatoa hivi kidogo. Lakini umeenda kwa vijana umezitoa, hata hawaoni maskini. Ukasema sasa ngoja nibadilishe mtindo. Ukaweka unasimama kama mlima kidogo hapa. Cha ajabu watu vijana wakikuangalia wanaona kama umejitwisha ndoo vile. Madhabahu ya ukoo imekufunika. Kuna watu madhabahu za ukoo zimeachilia giza kwao, hawaonekanaki. Madhabahu za ukoo zimeachilia giza mpaka kwenye biashara. Wateja wanakutafuta waje kununua, wanaona duka limefungwa wakati liko wazi. Nimewahi kukutana na mtu mmoja ananiambia, mchungaji, ninashangaa baada ya wewe kuniombea watu wanakuja dukani wananiambia hivi, mbona ulikuwa umefunga, ulikuwa umesafiri wakati nilikuwa duka liko wazi? Nikasema come on, hii ni nini tena? Jamani watumishi, tunakutana na mambo ya ajabu. Tunakutana na vitu vingine mpaka tunasema hivi, huyu shetani Aliyempatia hizo nguvu si angempunguzia? Yaani mtu kafungua duka anauza, anashangaa wateja hakuna. Anaona ngoja nikimbilie kwenye maombi. Baada ya kuombewa wateja wanakuja wanamwambiaje? Wanamwambia wewe ulikuwa wapi? Mbona tunakuja kununua hatuoni? Sikiliza, kuna biashara yako ambayo umeifungua, wewe unaona unauza viatu na nguo, ila wateja wakipita wanaotaka kununua viatu na nguo wanakuta unauza mchele.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Yaani wamefunikwa giza, wanashangaa unauza mchele, wanapita. Wanacheza hii biashara mbona ilikuwa inatoka vizuri? Sikiliza, kuna madhabahu zingine za ukoo hazitaki mtu afanikiwe.
Kweli.
Yaani unapopiga hatua kufanikiwa, yenyewe inakuvuta nyuma. Unajitahidi kupiga hatua kidogo, inakuvuta nyuma. Come on. Kuna madhabahu zingine za ukoo zinakamatilia mpaka ndoa. Unashangaa baba ni mbaili, mpaka unajiuliza hivi huyu alihitimu PhD ya ubaili? Haleluya. Alafu baba madhabahu imemkamatia, unasema unajua mume wangu ni mbaili sana. Ndivyo alivyosikiliza. Kuna ukoo mwingine una madhabahu za ubaili.
Kweli kabisa. Kweli.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo lazima mume wako akafunguliwe ubaili uondoke katika jina la Yesu Kristo. Lazima uondoke katika jina la Yesu Kristo. Imekamatilia madhabahu ya ukoo, imeachilia roho ya ubaili. Baba anataka mke wake apendeze kwa nguo zile zinaitwa juhudi kuinama, unazijua? Ukienda mjini zimerundikwa, juhudi yako ya kupata ni ile kuinama ili uipate nzuri. 500 500 500 500. Na wewe uko pale alafu unataka mke wako aonekane super, hiyo haipo. Haleluya. Wewe umeanza Januari mpaka Disemba losheni unapakaga kwa rafiki yako. Alafu unasema ni kawaida, ni haleluya. Hiyo ni madhabahu ya kushughulikia. Mungu katuumbia vitu tuweze kumiliki na kufanyaje na kutawala. Shida madhabahu zimefunga ufahamu wa mtu. Unakuta mtu ana pesa hata kula mwenyewe anajibania, alafu ukimuuliza pesa yako inaendaga wapi, hajuagi hata pesa inaenda wapi. Yaani kula hali, kuvaa vizuri hafai, lakini pesa hajuagi inaenda wapi. Shida ni madhabahu. Watu wa Mungu, mtu akipona kwenye madhabahu ametoboa maisha yake.
Kweli kabisa.
Shida ya madhabahu ya ukoo, haijalishi huyo mtu yupo kanisani au hajaokoka. Wengine wanasema hii inakuwaje? Gideon hakuwa mtu wa mataifa, alikuwa Mwisraeli. Na ukoo wa Manase ilikuwa ni kabila la Israeli, tuko pamoja. Lakini madhabahu waliiweka wao wenyewe, hiyo ikakamata ufahamu, ikasababisha Gideon ajione sasa mimi sifai. Twende aina ya pili ya madhabahu kulingana na muda wangu. Aina ya pili ya madhabahu ni madhabahu.